Mtazamaji, katika kuwamulika wabunge wetu studioni nina wageni wawili, Maurice Amutabi ambaye ni profesa na mhadhiri katika chuo cha Catholic hapa jijini, na Daktari Maurice Mbondenya ambaye pia ni mhadhiri katika chuo cha Nazarene hapa jijini Nairobi. Lakini kabla ya kuingilia swala hili, mjadala wetu kuhusu wabunge, hebu tuyasikie yale ambayo wamekuwa wakiyasema kuhusu nyongeza ya mishahara yao.
I was so abused by somebody from the street, somebody who looked like somebody who should not even be walking up to a member of parliament, and he called me a thief.
Mr. Speaker, this country, the citizenry must come to the reality. On the 4th of March, they went to the polls and they elected the 349 men and women in this house. If they are thieves, it is the Kenyan people who are thieves. If they are greedy, it is the Kenyan voters who are greedy.
So we better not try to make it appear like there could be some other creatures who are not resident in Kenya who are likely to be members of parliament. And the best thing that anybody who thinks that the parliament is comprised of people who don't think, they are invited to contest for positions anytime elections are called, so that we can see their prowess in the things that they claim to do in the streets.
Tumelalamikiwa sana kuwa kwa nini wabunge wanazungumzia sana masuala ya mshahara. Ningependa tu kutaja ya kwamba sisi tukiwa the third arm of government, we should be treated the same way the other two arms of government are being treated.
There is need to have the whole commission removed from office and probably have a fresh team appointed that will be able to understand the law and the constitution and perform its duties based on the foundations of law.
And we say thank you to Atwoli for being a defender of our work. We say thank you. We need to sort this thing out, Mr. Speaker.
Sisi hatujasema wabunge waongezwe mshahara. Mimi ndio nilipinga na nitazidi kupinga.
And if we respect those institutions, we will find the solution to the challenges that we are facing.
Naam, ni wabunge wetu ambao tangu swala hili la kuhusu mishahara yao lilipoanza wamekuwa wakizungumza kwa ukali mkubwa. Je, wageni wangu, ingekuwaje iwapo swala ambalo linawahusu wa Kenya lingekuwa likizungumziwa kwa ukali sawa na huo, ama wanaupa umuhimu mkubwa swala ambalo linawahusu wa Kenya, hali ingekuwa vipi?
Najua wengi wangetarajia kwamba kama ni mambo ya afya, mambo ya elimu, barabara, mambo ya insecurity, wangeongea na nguvu kama hivi, pengine tungekuwa mbali sana, kwa sababu katika mambo ya kuongea kwa sababu ya mshahara wamekuwa wakiongea na hamaki na hasira nyingi na nguvu kweli. Sasa Wakenya wengi wanaona kwamba kama ingekuwa wanaongea kwa mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya insecurity na kadhalika, pengine tungekuwa na hatua mbele sana katika maendeleo.
Unajua, baadhi yao vile wanasema ni kwamba Wakenya hawatuelewi, wanatuchukia. Lakini unajua mi jinsi naelewa ni kwamba Mkenya alipo pale nyumbani, tumeona kwamba Bungoma watu wengi wamekuwa wakiuawa, lakini wiki baada ya wiki tunaona kwamba wanazungumzia mishahara na hakuna siku hata moja wamezungumzia mauaji ambayo yanaendelea nchini. Je, unaona hilo kero la Wakenya linaelekezwa kwa wabunge kwa sababu ya mambo kama hayo, daktari?
Kusema la kweli, Zubeida, tukiangalia hali ya taifa ilivyo kwa sasa, Wakenya wamekerwa sana na kuna mkereketo ndani ya Wakenya kwa sababu wabunge ambao wameteuliwa ama wamechaguliwa kwenda kushughulikia masuala ya maisha yao, masuala ya ulinzi, usalama, vyakula, mafuriko yamekuwa juzi, ambao ndio masuala ya muhimu zaidi.
Naam.
Wabunge badala ya kushughulikia mambo yale wamelipa kipaumbele jambo la mishahara. Wakenya wengi waoni hiyo ikiwa ni kweli ni nia njema, na Wakenya wanaona ni kama ambao kwamba wabunge sasa wanawadhihaki. Maanake ukiangalia ule mshahara ambao wabunge wanaitisha na kile kiwango cha maisha cha Wakenya ni mambo mawili tofauti.
Naam. Naam. Na ndiposa nitaweza kukuuliza labda profesa, tangu bunge hili lilipoapishwa ni miezi miwili imepita, kuna lolote la muhimu ambalo wamezungumza kule bungeni na ukasema kweli, hawa ndio viongozi ambao tumekuwa tukitafuta kwa miaka mingi? Kuna jambo lolote ambalo limekuvutia?
Si sema kuna jambo ambalo limevutia, kwa sababu mara nyingi tukisikiza ni kwamba mishahara, mishahara, na kusema kwamba mvute kazi na shirika la SRC lilitolewa hapo kwa sababu inajaribu kupinga mshahara au kuongezwa na kadhalika.
Naam.
Alafu jambo lingine ni kwamba kumekuwa pale na tahamaki na tofautiano kubwa kulingana na zile kamati vile walikuwa wanachagua. Wamekuwa na karibu miezi miwili bila kukubaliana kwamba ni kamati nani alikuwa mwenyekiti na kadhalika.
Naam. Naam.
Sasa kumekuwa pale na mvute ni kuvute bila kuongea mambo ambayo itafaidi wananchi.
Naam, na ndiposa labda tulirejea yaliyofanyika hapo jana, ambapo tunaona kwamba kamati ya sheria kuhusu bunge ilipitisha kwa kauli moja msemo kwamba ama kauli kwamba TSRC haipaswi kupunguza nyongeza ya mishahara yao. Labda ni jambo ambalo tulikuwa tukitarajia kwa sababu ni wabunge wao wao ambao wamekuwa wakipigania nyongeza ya mishahara.
Kusema la kweli, ukiangalia mambo vile yanavyoendelea, utakuja kugundua kwamba wabunge wanajaribu kuhitilafiana ama kufanya kile tunasema interference na zile ofisi za kikatiba ambazo zilizopo.
Naam.
Swala la SRC, kama wabunge kweli wangekuwa na tashwishi yoyote kuhusiana na mishahara yao vile ilivyotangazwa na SRC, wangeenda mahakamani. Manake sasa wakienda mahakamani watakuwa wamepatia jukumu hilo mtu ambaye si muhusika katika hili swala la mishahara.
Naam.
Manake SRC ni muhusika katika mishahara ya wabunge, wabunge wenyewe ni wahusika katika mishahara yao. Basi itakuwaje wao waende wakasema kwamba wataweza kuvunja ile tume ama kujiongezea mishahara?
Naam.
Mahakama hapa ndio ingetumika.
Naam.
Sasa lile swali Wakenya wengi wanauliza na wanasheria wengi nchini wanauliza, kwa nini basi bunge lisingeweza kusema kwamba yale mapendekezo ambayo yamefanywa na SRC waende mahakamani, waende wakachallenge yale mapendekezo?
Naam.
Kwa nini wachukue majukumu yao? Kwa sababu wana mamlaka ya kutengeneza sheria ama ya kuvunja kamati fulani fulani, watumie yale mamlaka vibaya kwa kuvunja ama kwa kuadhibu kamati ile ya SRC.
Naam.
Hilo ni jambo la utata mkubwa sana.
Naam, tutarejea suala hilo, lakini wasipozungumzia mambo ya mishahara yao, kuna mambo mengine pia ambayo wanazungumzia na wanacheka sana pale bungeni. Na la karibuni sana ni ile ndege aliyotumia naibu rais William Ruto. Hebu tusikie yale ambao walisema kuambatana na swala hili.
The plane was hired on one-off basis at a cost of 18.5 million and not 25 million as alleged.
We know very well that certain female members of parliament accompanied the deputy president. Now that cartoon was in very bad faith. As a woman MP, I feel thoroughly offended by that cartoon, Mr. Speaker. That cartoon was showing ladies busy massaging the deputy president. I'm sorry to say so.
If indeed they put female members massaging Ruto, then I would want to demand from Nation that they put a photo of me being massaged by male members of parliament for equality purposes.
Honorable Millie Odhiambo, that was for the other members of parliament. That one I can't answer.
The members who travel can tell us better what happened. But Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker.
Naam, ni sarakasi na vituko vya wabunge ambao tuliwachagua kwenda pale bungeni kutuwakilisha. Na unaona kwamba mambo yote haya yanagusia matumizi ya fedha za umma. Shilingi milioni 18 ndio serikali inasema ilitumia kwa ile ndege aliyotumia William Ruto, na bado wanasema ni pesa kidogo. Je, William Ruto anaweza kusimama leo na ambie bunge hamwezi kujiongezea mishahara kwa kuwa hatuna pesa? Na yeye mwenyewe kwa ziara moja tu ametumia shilingi milioni 18.
Hilo ni jambo kubwa, nafikiri ni jambo nyeti kwa sababu hela milioni 18 inaweza jenga madarasa 18, kwa sababu ukichukua milioni 1 kujenga kila darasa.
Naam.
Lakini inashangaza kwamba katika pale bungeni wabunge wanadunisha umuhimu wa bunge na kuongea ni kama kwamba wako pale kwa mzaha, wako pale katika kujifurahisha na kadhalika.
Naam.
Wanaongea jambo muhimu sana katika nchi kwamba hela zimetumiwa nyingi kusafirisha makamu wa rais kwenda ng'ambo na kadhalika, badala ya kusema kwamba tungefanya vipi ili wakati mwingine watapofika kama huu tufanye njia zingine nyingi za kufanya kwamba tutumie hela kidogo.
Wanaenda pale wanaanza kudunisha ule mjadala na kuanza kuleta pale mzaha na kadhalika.
Mm.
Sasa ni kwamba hawachukulii kazi yao muhimu sana, na ndio kwa sababu wananchi wanashangaa kwamba hawa ndivyo ambao tulichagua kwenda pale kutuwakilisha, alafu anaongea na kudunisha mambo ya bunge vile anavyosema hivi.
Naam.
Sasa pale ilikuwa ni kwamba zimetumika milioni 18 kusafirisha makamu wa rais.
Mm.
Ingekuwa njia nyingine kupatikana ambayo ingefaidi pengine next time aende katika usafiri ambao utakuwa pengine na hela kidogo. Hilo lilikuwa jambo pale ambao ungechangia.
Naam. Mm.
Lakini kuingia pale wanaongea mambo ya massage, wanaongea mambo ya nini, ikawa kwamba wananchi wamefika pale kwamba wanashangaa kwamba hawa ndio tulichagua kama viongozi wetu, wanashangaa sana.
Mm. Na labda daktari, nikikuuliza, unakumbuka kwamba wakati wa kwanza alipotoa hotuba yake ya kwanza bungeni, rais alisema kwamba serikali yake itahakikisha kwamba inapunguza matumizi ya fedha za umma hasa katika mambo ya mishahara. Je, unasema kwamba ni picha gani serikali hii inatoa kwa Wakenya ambapo tunaona kwamba ziara moja mtu anatumia shilingi milioni, naibu rais anatumia shilingi milioni 18 na bado anatuambia pesa ni kidogo, na huku upande mwingine wanaambia wabunge, nyinyi nyamazeni, msizungumzie mambo ya mishahara kwa sababu hatuna pesa. Ni picha gani wanajaribu kutoa kwa Wakenya?
Kwa kweli hiyo si picha nzuri tukianzia hapo. Manake tukiangalia katika zile serikali zilizopita na katika ile mifumo ambayo ilipita, fedha nyingi za umma zilifujwa kwa kupitia mambo kama ziara za kwenda ng'ambo, mambo ambayo hayawezi kweli kukadiriwa katika hesabu ya bajeti.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi nafikiri jambo la muhimu litakuwa kabla ziara haijafanyika, watu wafahamishwe ama serikali ikae chini jiulize umuhimu wa hii ziara ni nini, na tunaweza tukatumia mbinu gani kufaulisha hii ziara bila ya kufuja mali ya umma.
Naam. Naam.
Huenda kawa kweli hiyo ziara ilikuwa ni ya muhimu sana na ina umuhimu wake, hatukatai. Lakini swali ambalo la muhimu sana tungeweza kujiuliza kama Wakenya, kama serikali ingeweza kujiuliza ni katika hii ziara tunaweza tukatumia mbinu gani ambapo mali ya umma itatumika kwa uchache na hii ziara itaweza kufanyika na iweze kufaulu.
Mm.
Kama serikali itakuwa ikifanya mambo kama hayo, mimi nafikiri tutaweza kuokoa pesa nyingi sana za umma. Maanake sasa kwa sasa tukisema kwamba tumeambiwa wabunge hakuna fedha, alafu tuje tuone kwamba kuna fedha ambayo imekuwa ikitumika kwa ziara ama kwa mambo mengine, itakuwa ni vigumu sana kwa wabunge kuelewa jambo kama lile.
Naam.
Na si wabunge tu, maanake kuna wafanyikazi wa umma.
Naam. Naam.
Sasa hii wengi wanalilia mishahara, madaktari, walimu wanataka nyongeza za mishahara.
Naam.
Tukiwaambia hakuna mishahara kweli, hatuwezi kuongezea mishahara kwa sababu nchi haina fedha za kutosha. Lazima pia matendo yetu yaonyeshe kwamba kweli serikali haina pesa ya kutosha kupatiana nyongeza zile.
Haina pesa. Naam. Naam.
Ndio.
Unaona kwamba pia kando na mishahara tunaona kwamba pia kuna mvutano mwingine ambao umekuwa ukiendelea bungeni. Unaona kwamba bunge la taifa linasema ni sisi ndio tuna mamlaka zaidi ya bunge la seneti. Bunge la seneti nalo pia linasema kwamba sisi ndio tuna mamlaka kuliko bunge la taifa. Pale ndani pia tunaona Jubilee wanasema sisi ndio tuna nguvu kuliko upande wa upinzani. Unaona huu mvutano unanisaidia ni mimi kama Mkenya, unanisaidia vipi?
Kabla hata sijajibu hilo swala, ningependa kusema kinagaubaga kama msomi wa masuala ya kikatiba kwamba ukiangalia katiba ya Kenya ilivyo kwa sasa, hakuna bunge lolote kati ya Senate ama National Assembly ambalo limepewa mamlaka juu ya lingine.
Naam.
Katiba vile imetengenezwa kwa sasa imepatia Senate na National Assembly majukumu kadhaa, majukumu ya kufanya, lakini hakuna mahali katika katiba ambapo katiba inasema kwamba Senate ama National Assembly ndio kuu kuliko mwenzake.
Mm.
Sasa huu mtafaruku ambao unatokea kati ya wabunge wa Senate, kati ya wabunge wa National Assembly, wakisema sisi ndio tuna nguvu zaidi, sisi ndio tuko wakubwa zaidi wengine. Huu ni mjadala ambao hauna maana yoyote, maanake haumsaidii mwananchi wa kawaida.
Mm.
Mwananchi wa kawaida anataka kuona jinsi uchumi utaboreshwa, jinsi kazi zitatengenezwa na tupate kazi nyingi, jinsi maisha yatakuwa bora kwa ujumla.
Mm.
Sasa watu wakianza kupigana Ya mamlaka, tunaonyesha kwamba kilichotupeleka bungeni ni kingine.
Naam.
Tunataka mamlaka, madaraka na nyadhifa za juu, lakini hamu yetu haikuwa kwenda kusaidia wananchi.
Jambo lingine pia ambalo limejitokeza sana katika bunge hili, iwe ni bunge la taifa ama ni bunge la seneti, tunaona kwamba ni kama mambo yote yako shwari, yako nyororo, yani mambo yanapita tu kwa urahisi mkubwa, kwa sababu Jubilee wanasema pale sisi ndio tuna namba idadi kubwa ya wabunge. Hivyo unaona upande wa upinzani si kwamba tunawatetea, lakini unaona kwamba ni kana kwamba mikono yao imewekwa pingu, kwa sababu pale unapoleta mswada unapita. Ripoti kuhusu baraza la mawaziri ilipokuja, walipitishwa yale majina yalipitishwa. Sisi wenyewe hatujui hata ni nini haswa ilikuwa kwa ile ripoti. Je, unaona hali itakuwa vipi? Mambo yanavyoendelea yatamwathiri vipi mwananchi? Je, tunaweza kuwafanya wanajubilii ama serikali ya Uhuru Kenyatta kuwajibika? Tutaweza kufanya hivyo kweli?
Naona kwamba kuna shida pale kwa sababu vile walivyofanya pale mahojiano na wale ambao walikuwa wamechukua kama mawaziri, tuliona kwamba katika masuala ambayo walikuwa wanaulizwa, jamani, ungeshangaa hawa ni wabunge ambao wamesoma, wana degree zao na kadhalika. Maswali ambayo walikuwa wanauliza ni yale maswala ambayo haikuwa na umuhimu kabisa kupata ukweli ya kwamba hawa ni wale ambao watafanya kazi katika wizara mbalimbali. Hapakuwa na maswali pale ya kifundi au kuwa na maswali pale ambayo ingekuwa ingewatia hawa ambao walikuwa wamechaguliwa kwamba wafikirie kabisa wanapojibu yale maswali.
Naam.
Alafu jambo lingine ni kwamba Senate na bunge la kitaifa ni kwamba huu mgawano ambao wako nao hausaidii mwananchi hata kidogo. Alafu wanapoenda pale katika mishahara yao unakuta kwamba kuna pale wanashikana pamoja, lakini masuala mengine unakuta pale sasa ndio wanajaribu kutawanya kidogo. Sasa labda pengine upinzani ungejitahidi sana kwamba mara nyingi si kwamba ni nambari ambazo uko nazo, lakini yale masuala ambayo unatoa na zile ambazo facts ambazo unatoa katika bunge pale, unaweza pata mjadala yako pengine wengi wana support. Hata katika siku za pale mbeleni katika nchi yetu tulikuta kwamba hata katika KANU na kadhalika kulikuwa na wabunge ambao walikuwa wanajulikana, akina Anyona, akina Koigi Wamwere, akina nani, walikuwa pale, walikuwa wanapata, walikuwa wanaunga mkono.
Naam. Naam.
Sasa hata wakati huu inatakiwa pia wale bunge ambao kina upinzani wale wa CORD na Jubilee, kuna masuala ambao wanaweza kujadiliana, wakubaliane. Sio lazima kila wakati wakuwe kwamba wanatofautiana, lakini kuna wakati ambao wanatakiwa waweke masuala ya wananchi ambao wanagusa wananchi mbele, kipao mbele.
Naam. Kwa jina moja tu ujumbe wako kwa wabunge, kwa neno moja tu.
Kwa neno moja, kwa sentensi moja, ningependa kusema kwamba katiba ya nchi ya Kenya inasema kwamba mamlaka yote ya kuweza kutunga sheria yako kwa wananchi wa Kenya, lakini sasa wananchi wa Kenya wamepatiana yale mamlaka kwa bunge ili bunge iweze ku exercise yale mamlaka kwa niaba ya Wakenya. Kwa hivyo wabunge wanapaswa kujua kwamba yale mamlaka walionayo sasa yametoka kwa wananchi wa Kenya.
Naam.
Kwa hivyo chochote wanachotaka kufanya, iwe ni mishahara yao ama lolote lile wanataka kufanya, lazima warudi kwa wananchi wa Kenya, waulize wananchi wa Kenya, tutafanya nini kuhusiana na jambo hili?
Naam.
Na wao si mabwana, ni wafanyikazi katika nchi hii. Servant leadership ndio kitu ambacho tunahitaji katika nchi hii.
Naam. Naam, ni wageni wangu ambao nitakuwa nao kila siku ya Ijumaa kujadili bunge lako. Kauli yetu kwetu tunatoa kwa wabunge wetu ni kwamba mfanye kazi au tutaendelea kuwamulika hapa hadi siku ambayo itafika ambapo nyinyi mtawajibika.